Mambo vipi? Naitwa Fadhili Kmax kutoka K24 Update. Niko na Mr. Tolo hapa. Unajua miaka mingi, miaka kibao hatujakutana naye kupiga mastori, au sio? Leo nimembamba, nataka nimuulize mambo mengi ambayo mwaka 2022 mpaka sasa sijaongea naye. Kama kawa mzee sana mwanangu.
Sasa blaza kwema.
Naona unakula tango.
Ah, tunapambana na matango babu, tunasikiaga tango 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 ni leo ndo leo tumevamia kwanza babu.
Yeah, video ya msanii gani?
Hii ni video ya Sunglass.
Singras.
Yeah.
Amekutoa shilingi ngapi hapa?
Video nzima ama kwa mimi peke yangu?
Video nzima yani amekutoa shilingi ngapi na setup na kila kitu na wewe?
700,000.
700,000.
Yeah.
Mwanangu, unapata pesa kumbe.
Ya, inategemeana. Inategemeana, sio kuna nyumba mpaka za mamilioni, lakini hii ni video ya normal, video ya kawaida, lakini kwa mimi kwangu nitaifanya iwe kubwa, naona kabisa hii ni video kubwa. Maisha video mpaka za milioni 7, lakini namshukuru Mungu kila nafanya video napiga hatua kubwa sana.
Yes. Ndio. Tolo Pro amekuwa ni director ambaye hana skendo skendo kama madirector wengine. Mara tumesikia amefanya nini, mara akafanya nini. Wewe ni mtu ambaye unafanya kazi tu. Sasa tungetaka utuambie nini ambacho tutegemee mwaka huu.
Mwaka huu mtegemea mabadiliko makubwa tofauti na mwaka jana. Unajua mwaka jana watu wengi walikuwa nazusha mambo mengi, yo 12 sijui nini.
Ndio.
Unafanya hiki lakini unakoseaga hapa.
Ndio.
Sijui una shoot una edit vizuri lakini unabonga kwenye kala, lakini sasa hivi bro ni watoto wasiwasi walikuwa na wasiwasi kuhusiana na mimi.
Ndio.
Sasa hivi kila mmoja anaangalia ni mimi, director wote. Mimi nikifanya kitu wenyewe ndo wanafanya. Sasa ina maana kwamba Tolo akitoa kitu wanakopi.
Ndio.
Mimi napenda naona ninavyokopiwa.
Ndio.
Kuna mavideo mengi yametoka siku hizi watu wanafanya kama wanakopi. Yaani mimi napenda ile hali ya kukopiwa. Yeah.
Wewe ni director ambaye hauna brand kubwa kama madirector wengine tunaowajua, wana brand na wana watu wengi ambao wako behind wao. Sasa wewe ni kitu gani ambacho kinakufanya uweze kumudu mikiki yote hiyo ukiwa mwenyewe?
Ni kwamba mimi najua namna gani ya kuishi na watu na najua namna gani ya kuepuka maneno.
Ndio.
Unajua brand zina sababu hizi?
Mbili.
Na brand ukishinda kuona hivi vitu viwili, vigezo viwili vya brand, wewe utakuwa una brand, utakuwa una matope. Brand inaomba kwanza uwe na kiburi.
Ndio.
Brand unataka uangalie nani unaishi naye, nani usiishi naye.
Ndio.
Brand unataka uangalie maneno ya kuongea katikati ya watu.
Right.
Brand inakuangalia wewe skendo gani unatakiwa ufanye. Ina maana mimi nilikataa kuwa na brand. Mimi pia nina brand kubwa sana, lakini pia nina watu ambao nafanya kazi. Wako kwenye upande wa location, upande wa kuset tu.
Ndio.
Kama set nafanya hii set hapa. Sio kama nilifanya mimi. Kuna mtu wangu ambaye anafanya naye kazi ndio alinipigia simu akaja akaseti akaondoka zake.
Ndio.
So mimi kuwa na brand, mimi kama mimi kibinafsi kama nafanya kazi kubwa na brand pia na watu wengi, kwa hiyo nijitengenezee mazingira au niweke zile sheria za brand. Nilishindwa kwa sababu brand inaomba una kiburi, brand inaomba una dharau, brand inakuomba wewe uishi kwenye maisha fulani hivi ya kuona watu wengine hawafai.
Ndio.
Sasa mimi kile kitu nilishindwa.
Kuna mtu ambaye aliimba nyimbo yake moja hivi alafu akawa amemfananisha mtu na sura yako. Kile kitu wewe ulikichukuliaje?
Mimi nilipenda tu kwa sababu mimi nina brand na jina kubwa. Mtu kama anataka kula kwa kupitia jina langu mimi sioni ubaya wote ule. Wewe kama unaona ni vyema kula kwa kupitia jina langu mimi, mbona unatafuta mkate bro, nakukataza mwanangu? Mimi nimeona ni sawa tu na sikuona, siwezi kulijibu hilo. Labda tulete mada nyingine. Hii naona kama ni vitu vya kawaida.
Sasa Tolo amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana, hasa ukienda mbali sana, ukiingia in deep ya kazi zako unakuwa ni mtu ambaye unafanya kazi kubwa sana. Ni siri gani ambayo iko behind ambayo hatuijui?
Siri naweza kusema kwamba kwanza unatakiwa kila mmoja unayemwona mbele ya macho yako muone kama ni ndugu yako.
Ndio.
Sio kusema kama leo si kwa mganga na nini. Kila unayemwona mbele muone kama ni ndugu yako. Na ukiona mtu anakuzungumzia mabaya usimjibu.
Ndio.
Lakini kila unayemwona mbele muone kama ndugu yako. Kwa sababu leo unaweza kusema kama mimi naitegemea True Music au mimi naitegemea the CRK, sawa.
Ndio.
Okay, poa, mimi naitegemea the CRK. Nafikia hatua unapiga budget nyingi kwenye video ya the CRK unaifanyia haki.
Ndio.
Ukienda kwenye mandagano ndio wamekuja kuja siku hizi, unafanya video ambayo labda unaomba vihela vingi alafu unafanya video ya normal, video ya kawaida.
Yes.
Unajikuta kwamba wewe unakuwa unapendelea, ndio unasikia wewe no wako upendelea, wewe no, wewe anapendelea au sina nini. Sasa mimi vile vitu sifanyagi.
Ndio.
Kwamba kila mmoja namuona ndugu yangu, huyu ni kiboronga ya huyu. Hii inaenda kwa watu kule wanasema Tolo hapa ameboronga. Kija kwa maana mbona kwa anafanya vizuri kwa anatukosea sisi, naona kwa huyu jamaa wakioga ni hawa anawafanyia kweli.
Yes.
Lakini na ndio maana Piboy alivyoangalia kazi zangu mimi aliona utofauti mle katikati. Sasa mbona kila video jambo dogo akifanya anafanya vizuri?
Ndio.
Tufanye naye kazi tena. Kwa sababu ile Piboy ilikuwa ni kazi ya pili mimi nafanya naye. Of course naweza kusema kwamba kila mmoja, kila director anajua anajijengea naweza kusema kwamba anajijengea Hali yake fulani ya kuishi na watu wake.
Ndio.
Mimi hivi ninavyoishi naona niko sawa, kila mmoja na ndugu yangu, mtoto mkubwa, kijana, masuala ya mabrandi ni wazarau watu, mimi sitaki bila mimi nafanya kazi yangu, maisha yanaendelea.
Okay, mbona kuna watu wanasema kwamba Director Tolo Pro ni moja kati ya madirector ambao wana ubinafsi kwamba hawataki kuwa na watu wengi kwenye kazi zake na vitu kama hivyo. Wewe jambo hilo unaliongeleaje?
Sio kweli bro. Mimi sio kweli.
Ndio.
Na sijafanyaga kazi na mtu nikashindwa kumlipa. Kila ninayefanyaga naye kazi namlipaga blaza. Mimi ndio director ambaye nina watu wengi. Mimi nina wanafunzi zaidi ya 30 sasa hivi. So, lakini mimi sio mtu wa media. Mimi sio mtu wa media kwamba kila dakika niko kwenye media nini, lakini mimi nina watu, mimi sio binafsi, mimi nina watu, nikiendaga kushoot nina watu nawatengeneza. Nadhani nikamtengeneza mtu ndani ya wiki mbili tatu, mwezi, miezi miwili akaondoka zake. Mimi nasema safi, umeondoka nimekutengeneza safi. Kwa mimi nakuwa sina binafsi ule.
Ndio watu wanasema kwamba Director Tolo ni mtu ambaye hafanyi kazi na brand, eh? Nikisema brand inamaanisha kwamba kuna Kirui, kuna Keyboy Music, kuna True Music, kuna makundi kibao. We hauko hivyo, lakini tumezoea kumuona mtu kama Director Sebastian ana kundi la True Music na amelimiliki vizuri sana. Kuna mtu kama Director Spy ana kundi la anafanya kazi na lebo ya Kirui Bisoshi. Hivi kwako iko vipi?
Mimi sio mtu wa makundi blasi. Mimi mwenyewe na kundi langu naitwa CRK, lakini huwezi amini kama mimi nina kundi. Unajua ukiwa na kundi ndio wanasemaga una ubinafsi.
Ndio.
Ikifika kwao unataka kazi sana, ikifika kwao unafanya vile kwa sababu ndio hivyo. Ila mimi kila ninayefanya naye kazi ni kundi yangu mimi. Kila awe mwana gospel au mwana siu nini nini, iwe ni nyimbo gani, iwe True Music, iwe Grand Music, iwe CRK, awe Moda, awe P-Boy, mimi ninafanya kazi kama kazi ilivyokuwa tu. Lazima nifanye kazi kubwa.
Okay.
So masuala ya mabrand, si mimi nibebwa na kundi. Mimi sibebagi na kundi bro. Wasanii wote wanatakiwa tambua kwamba director ni sababu kubwa kumfanya msanii afike mbali.
Oh, yes.
Kwa hiyo mimi director sitabebwa, sitakuwa nakula kwenye mikia ya wasanii. Inatakiwa wasanii ndio kula kwenye mgongo wangu mimi. Niteseke ni watengeneze wasanii kitu kikubwa ili wakifika mbele wauze kazi tena warudi.
Ndio.
Sio mimi nibebe mgongo wakiuza mimi ndio nile. Ah ah.
Ndio.
Natakiwa mimi nikiuza wao ndio wale. Ina maana kila anakuja kufanya kazi na mimi ni ndugu yangu, ni brand yangu mimi.
Okay.
Mimi sina brand kusema kwamba nitegemea hii wala hii.
Okay, mwaka huu umefanya kazi, mwaka huu umeanza na umefanya kazi nyingi sana na tunaziona kama kazi ya AVRIIH, right? Imetoka mwaka huu kama sijakosea.
Yeah.
Kazi ya AVRIIH, kazi ya P-Boy Striker, kazi ya kuna ile Ala Kibaru, eh?
Yeah, True Music.
Ya Dalton Gwidi. Ni kitu gani ambacho umekutana nacho kwenye kazi zote hizo au changamoto gani ambayo umekutana nayo?
Dalton yeah. Changamoto kubwa kwenye hizo video zote naweza nikasema video ya Visimba. Ilinipa changamoto kubwa sana. Ukiangalia tekile fulani huko kama kwenye kabari hivi.
Ndio.
Tekile pale tulishoot kwenye kakiziwa fulani. Kwanza tukaona wewe unasema kwamba sio hapa.
Ile ya kutumia drone ile.
Tulitumia drone pia, mimi nina drone.